Kwa sababu mnagusa maisha ya wananchi wenye hali ya chini, wajasiriamali wadogo wadogo. Hii inaonyesha kwamba mna uwezo wa kuondoa umaskini kwenye jamii yetu, na hata riba zenu pia ni nafuu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawashukuru sana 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 uongozi wa FINCA, kwanza na mwenyekiti mama yetu mpambanaji makini kabisa, Mama Nasma na Sama. Naamini kwa mwanzo huu mlioanza mnapiga alarm kwa mabenki hata makubwa kwamba sasa mmeanza, mmeuwasha moto kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Naamini litakuwa kimbilio la jamii zote, wafanyabiashara wakubwa na wadogo na wale wa wastani. Kwa hiyo niwaombe tu muongeze sana customer care. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwataka watu binafsi, viwanda, taasisi na makampuni ya kibiashara pamoja na taasisi za huduma za kijamii ikiwemo shule na vyuo, ni sehemu sasa ya kukimbilia. Benki, watu wengi wanahitaji kuelimishwa. Tumieni nafasi za kuelimisha umuhimu wa benki. Mtu mwingine kwenda kuweka hela kwenye benki anadhani kwamba ameenda kuwawekea watu, anasema wanazikata hizo hela huko, tusiweke, twende tukafukie. Hiyo dhana imepita na wakati. Benki ndo sehemu ambayo utaweza kuweka hela zako na zitatumika vizuri na kwa record. Na benki yenyewe sio benki nyingine, FINCA ndo kimbilio letu. Mimi niseme tuendelee kuboresha mazingira ya biashara, uwekezaji kwa wafanyabiashara waendelee kuwategemea nyinyi watu wetu wa FINCA. Na nina imani kwa namna ambavyo tumeanza leo hii Mbeya, tuwe tunafanya tathmini. Tunataka serikali ya Samia Suluhu Hassan, taasisi kama vile FINCA zinafanya vizuri, zinashirikiana na serikali, wanafanya vizuri biashara zao, wanahudumia vizuri Watanzania, na sisi tunapokusanya hii mapato tunaamini yanakwenda kutumika kwa vikundi vya wajasiriamali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni wetu, mabibi na mabwana, kwa kifupi kabisa historia ya taasisi ya kibenki ya FINCA tulianza mwaka 1998 wakati taasisi hii ilipofungua milango yake kuhudumia umma wa Tanzania kwa mara ya kwanza huko Mwanza. Tulikuwa ni taasisi ndogo tu isiyo benki kamili yenye lengo kuu la kuhudumia jamii kwa huduma endelevu za kifedha, hususan mikopo midogo midogo ambazo zinaweza kupatikana kwa urahisi popote nchi nzima. Tunamshukuru Mungu tumeweza kumudu safari ndefu na tuna sababu ya kufurahia kwamba jitihada zetu za miaka 20 na zaidi hazijawa kazi bure. Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, katika miaka ile ya mwanzo taasisi hii imekuwa na bado inaendelea kushughulika na kufanya kazi zake katika mazingira ya ushirikiano wa karibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau wa viwanda na biashara pamoja na watu binafsi. Ushirikiano na mahusiano haya mazuri na yenye tija yamewezesha taasisi hii ya kibenki kutoa huduma zake katika hali ya kirafiki, ubora na za kujali muda, na hivyo kuendelea kufikia dhima yake inayojikita katika maeneo makuu matatu ya kibenki, yaani huduma za kibenki vijijini, huduma za kibenki kwa makundi maalum na huduma za kibenki kwa watu binafsi.